Ya siasa, naibu rais William Ruto na viongozi wanaomuunga mkono wameendeleza mashambulizi ya kisiasa kwa kinara wa ODM Raila Odinga katika kampeni za UDA katika kaunti ya Kiambu. Ruto amesema kuwa Raila hawezi kuaminika, akidai hata washirika wake akiwemo rais wamelazimika kurekebisha sheria ya vyama vya siasa ili kuzuia utapeli wa kisiasa. Nayoma Sampao na mengi zaidi.
UDA.
Naibu Rais William Ruto na kikosi chake walikita kambi hii leo katika kaunti ya Kiambu, ambapo aliendelea kupigia debe azma yake ya urais.
Hapa niko na viongozi.
Naibu wa Rais aliwahakikishia Wakenya kuwa mambo ya Big Four walioanzisha na Rais Uhuru Kenyatta itatekelezwa chini ya uongozi wake.
Mwaka huu vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni ya Kenya Airways na kampuni zingine, tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. That is how we are going to grow this country. Neguo kana tiguo? Kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wenu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wenu utalipa kulingana na mapato yako, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia.
Naibu wa Rais aliendelea kumrushia vijembe vya kisiasa mpinzani wake Raila Odinga, huku akimlimbikizia lawama kutokana na kukwama kwa baadhi ya miradi ya serikali ya Jubilee. Aliwasihi Wakenya kutojihusisha na kinara wa ODM anayedai haaminiwi hata na washirika wake ndani ya Azimio la Umoja.
Imepitishwa sheria bunge last week ati ndio mtu ya kitendawili azuiwe asitapeli wa Kenya tena, asitapeli viongozi wengine tena. Sasa kama mtu ni tapeli wa kisiasa maarufu, mpaka sheria inatengenezwa kumzuia asitapeli viongozi, vijana kweli na Wakenya watapona utapeli ya hiyo mtu? We cannot accept.
Viongozi wa Mlima Kenya wanaomuunga mkono wamemwonya Rais Uhuru Kenyatta dhidi ya kumpigia debe Raila katika Mlima Kenya, huku akisema kuwa juhudi zake hazitafua dafu.
Mimi nataka ni
Aidha, wamemtaka kutoa nafasi sawa kwa wagombea urais kushindana bila kuingilia mchakato wa uchaguzi.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni kiongozi wetu, tutamheshimu sasa na tutamheshimu akistaafu. Ile hatutakubali ni yeye kutuachia Raila Odinga.
Naibu wa Rais anatarajiwa kuendeleza kampeni zake katika eneo la Mlima Kenya wiki hii, huku akitarajiwa kuzuru kaunti ya Tharaka Nithi. Nayuma Sampao, NTV.
UDA.